Kwa majina mimi naitwa Celestina Severin Masawe. Nimepakia mzigo wangu Dar es Salaam kwenye kampuni ya Suke. Mzigo wangu ulikuwa ni furushi nne. Hiyo nimepakia tarehe 29. Mpaka jana napiga tu simu, mzigo wangu uko wapi? Mzigo wangu uko wapi? Wananiambia unakuja, unakuja. Mzigo wangu uko wapi? Mzigo wangu uko wapi? Mzigo unakuja, unakuja. Mpaka jana saa 10 ndo napiga Dar es Salaam, naambiwa mzigo umeungua. Sasa mzigo kama umeungua, kwa nini hamjatupa taarifa? Mzigo wangu ni furushi nne. Furushi nne lina dhamana ya shilingi milioni 18. Alafu bado nilikuwa na nguo za watoto furushi moja lenye dhamana ya milioni 7. Sasa nitalipwa na nani jamani? Rais, mkuu wa mkoa hatuangalie na TAKUKURU iingie, tuangalie tutapata wapi. Tuna mikopo benki, mali zingine da nimekopa, nimepewa kwa dhamana kwa sababu wananifahamu na walipa. Nitapata wapi hiyo hela mpaka niweze kulipa jamani? Hebu watusaidie tu. Mkuu wa mkoa angalie hili jambo, maana mnao kutusaidia. Hamna kitu chochote kilichokolewa hapa, hata kitu kimoja sijapata hapa. Hebu niambie, nitaenda wapi? Nitapeleka watoto wapi? Nitaenda benki nitalipa na nini? Madeni ya watu Dar es Salaam nitalipa na nini? Nadaiwa mali za watu. Watu wamenipa dhamana ya milioni 18 sijatoa, nimekopeshwa ili niweze kuuza nipeleke hela. Sasa hivi naambiwa mafurushi yameungua, nitaenda wapi? Nitakuwa mgeni wa nani jamani?
Mimi naitwa Stella Tesha.
Tuko stendi kubwa.
Mimi niko stendi kubwa na duka stendi kubwa. Nilipakia mzigo wangu tangia tarehe 28 nikitegemea nitauza Idi. Mzigo wangu ulikuwa ni furushi lenye thamani ya milioni 5. Nilivyokuwa na ikafika tarehe 30 nikawa nawapigia simu tarehe 29. Jamani, mzigo wangu, mzigo wangu, mzigo wangu, nikipiga simu wanasema gari inakuja. Tulisahau kupakia. And then ilipofika tarehe juzi gari ilivyoungua ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 31.
Tarehe 31 tukapiga simu wakasema gari imepata shida iko Kia. Nilipompigia Shabani ambaye ndio manager akasema gari mama itakuwa iko Kia imefetuka tairi. Nikamwambia jamani, huu mzigo tulikuwa tunategemea tuuze Idi and then tupate hela za marejesho. Akaniambia mama tulia, mzigo utaupata. Ile tarehe 1 nikamfuata. Nilipofika pale kijiweni akaniambia mzigo, wakaniambia mama hebu tulia. Nikamwambia kuna nini? Wakaniambia hebu tulia tukwambie mzigo eti gari imeungua. Nikauliza na mzigo wangu nilipakia tangia tarehe 28. Gari imeunguaje? Wakasema gari imepata shida Kia. Nikamwambia mbona jana mliniambia gari imepaki Kia? Wakasema ndio hivyo, ni mambo ya barabarani. Jana wakatuambia tuende Kia, tukaenda kufuatilia mizigo tukakuta ndio mizigo ndio hii hapa. Wakasema sasa jibu nililowaambia kwamba tutalipwaje mizigo yetu. Wakasema mama, hapa tuna cha kuwalipa ila tunasubiri utaratibu. Utaratibu walio, yani ilipofikia utaratibu wenyewe ndio huu hapa, tumefika hapa leo, wametuleta huku godown Na hatuna cha kuongea, wanasema chukueni hichi mnachoona, mzigo wenu ndio hiyo, tuchambue.
Na tuna marejesho.
Sasa cha kuchambua sisi hatuna. Tunaomba mkuu wa mkoa tusaidie. Tuna marejesho, tuna watoto tunawapeleka shule. Tunamuita manager ambaye ndio msimamizi wa hii gari atusaidie, anakimbia.
Anakimbia.
Angalau tuweze kupata angalau haki yetu. Tunamwambia sasa mtulipe kwa sababu gari hii inalipiwa bima, angalau bima itusaidie na sisi. Anasema hii gari inakatiwa bima ndogo ambayo ni milioni 20. Tukamwambia milioni 20 itakatiwaje bima ndogo na angali hii gari ni kampuni kubwa hii kampuni? Jibu hakuna. Kwa hiyo wametuambia tusubiri tuchukue mizigo. Jibu alilotupa ni pole. Sasa sisi hatuelewi tuanzie wapi. Tunaomba rais mtusaidie.
Tuna marejesho benki.
Tuna marejesho, tuna watoto wanatutegemea. Sisi hatuna jinsi. Wanatuambia tuchukue uchafu wenyewe ndio huu, hatujui tupeleke wapi. Wametuleta huku ni Sakina, ni kwenye godown, hapajulikani, ni sehemu iliyofichwa.
Na bado tumefichwa. Tumefichwa.
Kwa hiyo sisi hatuelewi hatima yetu ni nini. Mwenye gari ambaye ni ndio mkurugenzi ambaye ndio mkubwa yupo, jana tulikuwa naye alisema hatusina cha kuwasaidia. Tunaomba mkuu wa mkoa tusaidie, rais tusaidie. Sisi ni wamama, hela zetu ni za mikopo, hatuna jinsi, tusaidieni.
Labda kwa anaitazama hizi nguo zimeungua au zimekuwaje, na wanaeleza labda chanzo cha kuungua kwao ilikuwaje?
Chanzo cha kuungua wanadai kuna gari baada ya kuharibika ile juzi ikapaki ambayo ilikuwa ni tarehe 30. Ilikuja gari ndogo ikavamia kwa nyuma, and then ile gari ndogo ikaungua, ikapata moto ikaungua. Baada ya kuungua ikashika na hiyo fuso, maana gari ilikuwa imeharibika tangia mchana. Walidai imefituka tairi.
Sasa tuelewi chanzo, ndio hicho wanachotueleza sisi, mengine sisi hatuelewi, ila tulichoitiwa ndio hichi hapa.
Jina langu naitwa Asnati Jonathan Liole au jina lingine naitwa Mama Boni. Tumeita waandishi wa habari kwa sababu tulipakia mizigo kutokea Dar es Salaam, tukapata taarifa kwamba kampuni ya Suke, tukapata taarifa kwamba gari imegongwa kwa nyuma, mizigo imeungua yote.
Ni kampuni ya Suke.
Baada ya kupata taarifa kwamba mizigo imeungua yote, tukawafuata ambao wahusika wanaohusika na mambo ya usafirishaji. Huyo tulipomfuata, jibu alilotujibu akasema yeye uwezo wa kutulipa hana, ila poleni. Kwa hiyo akatuambia baadaye nitawaelekeza mahali mizigo yenu ilipokwenda kushushwa iliyoungua, ili muende kila mtu akaangalie mzigo wake. Kama mnavyoona hapa tumefika, tumeona mizigo yenyewe ndio hii, hakuna kitu tulichoweza kukipata. Kama mimi nilikuwa na zaidi ya furushi 2 za vitenge, na vitenge tunanunua kitenge kimoja 21,000 na ni mzigo wa zaidi ya 7,730,000. Tofauti na hao wenzangu siwezi kujua, kila mmoja anajua mzigo wake thamani yake. Sijapata hata kitu kimoja, na tuna mikopo jamani. Watuonee huruma angalau watusaidie.
Naitwa Daniel Michael. Nilikuwa nimepakia furushi 4 zimetokea Dar es Salaam. Nilipofika saa yani kesho yake nikapigia simu nikaambiwa gari imepata ajali, kwamba limeungua. Sasa mzigo wangu una thamani ya 7,500,000. Na niwauliza mzigo ni vipi, nitapataje huu mzigo sasa? Akaniambia hawezi kulipa, gari imeshaungua na gari ina bima ndogo.
Sasa huyu ambao mmekuwa mkifanya naye biashara ya kusafirisha, pengine kwa nini anasema kwamba hawezi kulipa na ni mkazi wa wapi?
Ndio. Mkazi huyu ambaye meneja ndo tunamfahamu anaitwa Shabani. Yuko hapa hapa Arusha, lakini tajiri hatumjui.
Huyo Shabani anasemaje?
Shabani ndo kasema bima yake ya gari ndogo.
Yeye yuko hapa Arusha?
Yuko hapa hapa Arusha.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.